Wewe mtu uliye mahali hapa, amen.
Amina.
Naamini kuna mtu mwingine unaweza kuwa unaombewa na mtumishi wa Mungu, lakini ukishaombewa pepo zinarudi. Si unaona hizo hali?
Amina.
Unaombewa, ukishaombewa pepo zinafanya nini?
Zinarudi.
Unajua tatizo ni nini? Tatizo liko kwa mtumishi wa Mungu, tatizo liko kwako.
Lipo kwa
Tatizo liko kwa mgonjwa, kwa sababu kila jambo lina protocol na maelekezo au taratibu. Mtumishi wa Mungu kazi yake ni kuweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanafunguliwa.
Amina.
Amen.
Lakini pepo anapokuwa ndani ya mtu hawi moja. Biblia inasema pepo wakiwa ndani ya mtu wanaweza kaa hata 300. Wanaweza kaa hata ngapi?
300.
300. Huyu mtumishi anapoweka mkono au mimi ninapoweka mkono na ziamuru ziondoke, Biblia inasema zinaondoka, zinaendelea kutapatapa huko na huko na huko. Unanielewa vizuri?
Amina.
Amina.
Zile pepo sio tunazikimbiza, zinaenda zinahangaika kule. Wewe sasa, kwa sababu umefunguliwa na pepo zile zimekutoka, unatakiwa upatanishwe na sala ya toba, uokoke, umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Amina.
Kile kitendo cha kuokoka na kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafsiri yake ile ni security ya kwenye mwili wako, ni ulinzi. Kile kitendo cha kuokoka ni ulinzi wako. Ndio unaweza ukashangaa pepo harudi tena. Akirudi anakuta moto, akirudi anakuta moto, akirudi anakuta moto. Kwa maana unakuwa umezungukwa na ulinzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Bwana. Lakini ukirudi ukaenda kufanya maasi, pepo wanarudi. Biblia inasema walikuwa 300, wanaporudi hawarudi 300, wanarudi ngapi?
600.
Wanaongea kila yule mmoja mmoja anatafuta rafiki yake. Akishamtafuta rafiki, wanarudi kwa yule mtu. Hali yake inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa maana ulikuwa na pepo 300, unaweza ukajikuta sasa una pepo 600.
Yes.
Hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Amina.
Amina.
Sio, unanielewa?
Amina.
Tunasema haya ili tusiwe tunakuombea kila siku, unaombewa pepo zinakurudia, unakuombea pepo zinakurudia, unakuja hapa tunakuombea pepo zinakurudia. Tunataka tutengeneze kitu ambacho ukiombewa ni moja kwa moja. Amen. Kaa. Kaa. Yes. Asante. Kaa. Unasikia vizuri? Tunataka tukikuombea hivi umefunguliwa jumla Sio hiyo ndio raha mtumishi wa Mungu.
Moja kwa moja.
Sasa Mungu akusaidie.
Amina.
Ukijichanganya ukasema uongo, pepo linarudi.
Amina.
Ukienda kudanga, pepo zinafanya?
Zinarudi.
Zinarudi.
Ukienda kuzini, pepo zinafanya nini?
Zinarudi.
Ukienda kufanya dhambi kokote, pepo linafanya nini?
Zinarudi.
Sasa unatakiwa kuendelea kuwa mtakatifu na usafi ili mtumishi wa Mungu na sisi watumishi wa Mungu kazi iwe nyepesi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ndio neno la Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, mwende mkawe nuru, hata watu waseme hakika pale pana Mungu anaishi. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu akubariki. Na mimi muda huu sasa nitakuwa naondoka, ninaenda kwenye huduma pale saa 11 nitakuwa na maombi na huduma pale na watu kaza wa kaza. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awatie nguvu, tupo pamoja. Amen. Mungu awabariki.
Amina.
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 Barikiwa sana.